Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Asalamu alaikum mtazamaji wa East Africa TV. Ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Kama ilivyo ada, hapa studioni ninao wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Utakuwa nami mwongozaji wako wa kipindi Zainabu Mwana wa Mfindama, tukiwa sambamba na wadhamini wetu wakuu Vodacom, kazi ni kwako. Kabla kukwambia leo tumekuandalia nini, tupate maneno yao.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom, kazi ni kwako. Hao ndio wadhamini wetu. Unahitaji kuwa milionea leo, basi tuma neno J kwenda 15544 ili uweze kujishindia zaidi ya milioni 100. Kama nilivyokuambia hapa studio leo tuna mada ambacho kikubwa tunaziangalia timu ambazo zina kawaida ya kubadilisha makocha. Tumeona katika ligi kuu ya msimu huu zipo timu ambazo zinawania ubingwa zimeweza kufanya mabadiliko ya benchi lake la ufundi, na zile ambazo zinawania kuendelea kubaki ligi kuu kwa maana ya kwamba zimekalia kutikavu nazo zimefanya mabadiliko yake. Je, mabadiliko haya tunaona yana tija? Tukianza na Ali Mayai.
Ukiangalia hizi timu tatu zote, kwa mfano kama Coastal Union, wao wanataka kumpata moja kati ya nafasi ya kuiwakilisha nchi kutokana na uzito wa timu yao na usajili waliofanya kwa miaka hii miwili. Kwa hiyo hawaridhiki na nafasi ambayo wanaishia kwenye ligi kuu. Ukiangalia Polisi Morogoro pamoja na Tanzania Prisons, wao wanapigana kukwepa kuteremka daraja kwa sababu Polisi Morogoro ambao wako chini pamoja na Tanzania Prisons. Kwanza Tanzania Prisons wameshinda mechi mbili tu kati ya mechi 19. Sasa hiyo ni dalili mbaya. Kwa mechi 26 unashinda mechi, unatakiwa angalau ushinde nusu ya mechi, angalau mechi 13, ili kama hauchukui ubingwa basi uwepo katikati ya ligi. Kimsingi kitu ambacho mara nyingi huwa wanakosea ni timing ya kubadilisha makocha, kwa sababu kocha yote utakayemleta ni lazima apate muda. Sasa unapobadilisha kocha wakati umeshacheza mechi 19, zimebakia mechi 7 ligi kumalizika, sidhani kama kunaweza kuwa kuna kitu kipya, labda apate ushirikiano wa moja kwa moja na wachezaji na akubaliki kwa wachezaji ambao kawakuta, ndio pengine anaweza kustabilize kile ambacho mwenzie alikiacha. Lakini akitaka kuingiza vitu vyake vipya kwa mechi 7 wakati mwenzake alitangulia ameshacheza mechi 19, sidhani kama kunaweza kuwa kuna tija, kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho anaweza kuingiza wakati mechi zimebakia 7 za ligi kuu.
Tukirudi kwako Oscar, je, ubadilishaji huu tunasema bado hauna tija, lakini tukiangalia tatizo lipo kwa kocha, wachezaji au uongozi kwa ujumla inasababisha mpaka timu ifanye vibaya.
Na hapo ndipo tatizo lilipo, kwa sababu hivyo ni vitu vitatu ambavyo umevizungumza mara nyingi sana vinasumbua timu zetu. Kuna muda kunaweza kuwa kuna matatizo ya kiufundi. Sasa kama kuna matatizo ya kiufundi, maana yake unapobadilisha benchi la kiufundi unaingiza watu ambao wana uwezo wa kutatua tatizo lile. Kwa mfano unaitazama timu kama Coastal Union, utakumbuka ligi ya mwaka huu wakati imeanza, kulikuwa kuna mgongano wa wanachama pamoja na mashabiki na viongozi wao, ikimuhusisha pia mpaka aliyekuwa mdhamini wao Binsroom, utakumbuka wakaingia kwenye shida wakati wako na Yusuf Chippo, lakini at the time went on wakaonekana kama wanazidi kukaa pamoja, Coastal Union ikaonekana kufanya vizuri. Lakini baada ya kuondoka Yusuf Chippo, mambo pia hayakuwa mazuri kwa James Nandwa ambaye ametoka sare kwenye michezo mingi, ameshindwa kupata ushindi kwenye michezo mbalimbali. Matokeo yake na yeye ameondoka, sasa timu imebakia kwa kocha Julio. Kwa hiyo kama tatizo ni la kiufundi, upo uwezekano mkubwa sana wakanufaika na mabadiliko waliofanya, lakini kama tatizo litakuwa ni la kiuongozi, maana yake unapobadilisha benchi la ufundi haiwezi kasaidia kitu chochote. Lakini pia unaitazama timu kama Polisi Morogoro ambao nao pia wamefanya mabadiliko. Amri Saidi mi na heshimu ubora wake kama mwalimu, lakini bado unawatazama viongozi wa Polisi Morogoro ni kwa nini waliweza kumpa michezo michache sana Adolf Richard baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo wakaweza kumtimua, kwa sababu tulishuhudia pia hata Kagera Sugar wakati wametoka Kaitaba wameenda kucheza CCM Kirumba, walifungwa michezo mitatu mfululizo pale. Sasa kama wangeweza na wao kuona kwamba tatizo ni kocha, tatizo ni benchi la ufundi, maana yake wangeweza kuwaondosha walimu wao walioko kwenye benchi la ufundi, lakini wao wakaona kwamba timu pengine ina tatizo la kisaikolojia. Sasa tujaribu kushift uwanja, tutoke CCM Kirumba tuende Kambarage pale Shinyanga, na wakaonekana kuimarika, wakaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inaweza ikasaidia au isisaidie. Tanzania Prisons kama ambavyo Ali amezungumza, hawako kwenye mazingira mazuri sana, na moja kati ya sababu ambayo inawafanya wasifanye vizuri msimu huu ni kutoka sare michezo mingi. Hii ndio timu ambayo imetoka sare mara nyingi kuliko timu yoyote kati ya 14 ambazo zinashiriki ligi kuu msimu huu. Wametoka sare mara 11. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani imekuwa ni timu ambayo haipati matokeo mazuri.
Tukiachana na hizi timu ambazo zinajaribu kufight kuhusiana na swala zima la kubaki ligi kuu, kuna hizi timu tatu ambazo zinawania ubingwa, na maana Simba, Azam na Yanga. Tunaona timu zote tatu zimefanya mabadiliko. Je, mabadiliko yao nayo yanatija katika kuwania ubingwa wao?
Ukiangalia hata kama mabadiliko yamefanyika, lakini bado mifumo ambayo inayotumika almost, ukiangalia Yanga ndio pengine kuna mfumo ambao ulibadilika baada ya kutoka mwalimu Maximo kuingia Hans van der Ploeg, bado kuna system ilibadilika ya uchezaji, lakini almost wachezaji walikuwa ni wale wale. Kwa hiyo kunaweza kukawa hakuwa na tofauti sana, kwa sababu huyo mwalimu aliyekuwepo sasa hivi alikuwa anawafahamu hao wachezaji. Kwa hiyo hakuna, ameshafanya nao kazi, na alipoondoka wakati ule na Mkwasa, alivyorudi alichokifanya ni kuwakumbusha kile ambacho alikuwa anawafundisha. Kwa hiyo hiyo ni bahati. Na hata ukiangalia Azam ambao pia ilibadilisha nao benchi lao la ufundi, anachokifanya mwalimu wa sasa hivi utakuta ni muendelezo, George Nsimbe ni muendelezo ule ule wa mtangulizi wake, hata lineup ambayo inaocheza, kwa sababu alivyoingia lineup mpaka leo haijabadilika zaidi ya kuingia Pascal Wawa sehemu ya central defense.
George Nsimbe.
Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kinachoendelea ni kile kile. Na bahati nzuri pia ndio hiyo. Bahati nzuri pia sometimes ukuta wachezaji wanakuunga mkono, lakini ukiingia kwenye timu kwenda kucheza mechi, kwa sababu sasa hivi hakuna kitu kipya ambacho mwalimu anaweza kufundisha. Hakuna muda, kwa sababu timu inacheza mwisho wa wiki hadi mwisho wa wiki. Kwa hiyo hauwezi ukaingiza tactics au technique yote mpya zaidi ya zile ambazo washafundishwa kipindi cha preparations. Kwa hiyo kama wachezaji watakuunga mkono utafanikiwa, lakini kama hawatakuunga mkono it's obvious lazima utafeli na kufukuzwa tena.
Oscar, tukija kwa upande wa Simba tunaona katoka Patrick Phil kaingia Goran, nao nafasi yao iko vipi katika kutoa taji la ligi kuu msimu huu?
Kutua taji bado inaweza wakawa kwenye mazingira magumu sana, na hii inatokana na ubora wa hizo timu mbili kwa maana ya Azam na Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia lazima ukubali kwamba Simba ni watu ambao wanapaswa kuanza kuijenga timu yao, kwa sababu wamekuwa na kikosi ambacho hakijadumu kwa muda mrefu, tofauti na ukiangalia Azam, tofauti na ukiangalia Yanga, ingawa chini ya Goran kunaonekana kuna mabadiliko makubwa sana, hususan kisaikolojia, kwa sababu utakumbuka ni mwalimu ambaye amekuja moja kwa moja amepitiliza kwenye michuano ya Mapinduzi akaenda kutoa taji lile, lakini pia alikuta Simba ambayo inatoka sare kwenye michezo mingi sana pasipo kupata ushindi chini ya Patrick Pil, lakini unaona ujio wa Goran umeifanya sasa Simba iweze kubadilika. Lakini pia kuna mabadiliko ya kiufundi ambayo yamefanyika. Unamuona mtu kama Abdi Banda ambaye alikuwa hapati nafasi kama back size anapata nafasi na ni moja kati ya watu imara kwenye kikosi.
Sasa hivi anapata nafasi.
Lakini pia unaona improvement ya watu kama kina Ramadhani Kesi, Mohamed Hussein Shabalala. Kwa hiyo bado Simba wanaweza wakatumia msimu huu kutengeneza kikosi chao, na kama wataweza kuhold wachezaji wao wote na wakafanya mabadiliko machache, upo uwezekano next time wakawa kwenye mazingira mazuri sana.
Kuna mitazamo miwili katika utaratibu wa kubadilisha makocha. Timu zinazomilikiwa na wanachama mara nyingi sana uongozi, kwa sababu waga lazima bodi ikae ili kuamua kwamba hatima ya kocha hii. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa wanasema kuna wakati sahihi wa kumfukuza kocha. Huwa wanazingatia wakati sahihi wa kumfukuza kocha. Lakini timu zinazomilikiwa na watu, zinazomilikiwa na matajiri, hata Abramovich amewahi kuzungumza kwamba hakuna wakati sahihi wa kumfukuza kocha. Yaani kocha anafukuzwa wakati wowote.
Kwa muda wowote
Sasa hiyo ni mtazamo wa mtu mmoja. Na ukiangalia timu za matajiri huwa ziko hivyo. Kwa hiyo hata hapa kwetu pia timu ambazo zinamilikiwa na watu mara nyingi sana huwa ni mara moja tu kocha akashafukuzwa. Ni swala la sekunde mbili kwamba kapata matokeo mabaya anafukuzwa.
anaondoka.
Mara nyingi sana timu za wanachama huwa kidogo wanakuwa na sita, kwa sababu kuna vitu vingi vya consider, vikao na nini, vitu vya namna hiyo.
Ili timu iweze kupata matokeo bora ina mambo matatu ambayo inahitaji: uongozi bora, kikosi imara na benchi la ufundi linalojua kazi yake ya kufanya. Tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea.
Iwe pojo. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, umefika wakati wa kusoma ujumbe wako uliotumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu anaitwa Franki Lusigu anasema kama Coastal wamefanya vizuri walipombadilisha kocha, lakini Polisi na Prison wamefanya maamuzi yasiyofaa, labda yatokee maajabu, lakini kwa mwenendo waliokuwa nao Polisi na Prison wanatakiwa kushinda mechi zote na waombe waliokuwa juu yao wafanye vibaya.
Ni kweli Polisi Morogoro wapo katika riski, wapo katika riski kwa sababu Mohamed Adolf Richard amekaa na ile timu kwa miaka 3, alichukua wakati anateremka daraja, ikacheza daraja la kwanza, wakashinda michezo yote bila kufungwa na akaipandisha ligi kuu. Kwa hiyo anaifahamu sana timu na akasajili yeye. Kwa hiyo anakwenda pale Mwalimu Amri Ibrahim, of course ni jamaa yangu mimi, lakini najua kibarua alichonacho ni kibarua kigumu sana, kwa sababu katika michezo 7 aliyobakia wana michezo 5 wanacheza away. Kwa hiyo kazi ni ngumu sana alionayo mwalimu wa Polisi Morogoro kuhakikisha timu inabaki.
Huyu anaitwa Emmanuel Mziwanda anasema walichofanya Coast na Prison ni maamuzi ya kihesabu kwenye soka, ingawa muda ni mfupi, lakini mabadiliko yanaweza kutokea, hakuna tofauti kubwa baina ya timu moja na nyingine ya point.
Yeah, ni kweli anachokizungumza kwa sababu unapozungumzia michezo 6, michezo 7 ambayo imebakia, maana yake ni kwamba tumeshuhudia ligi ya msimu huu, timu inaposhinda michezo mitatu inakuwa kwenye nafasi ya kupigania ubingwa, lakini timu inapofungwa michezo mitatu mfululizo inakuwa pia kwenye hatihati ya kushuka daraja. Kwa hiyo kama watapata ushindi kwenye michezo yao yote iliyobakia, upo uwezekano mkubwa sana wakaweza kunusurika na tukawa nao msimu ujao.
Huyu anaitwa Rajabu Matwani anasema mabadiliko hayo si ya lazima, kwani timu ili iweze kufanya vizuri inahitaji mambo mengi ikiwemo pamoja na umakini wa uongozi, wachezaji walio tayari kujitoa kwa ajili ya timu yao. Hivyo benchi la ufundi au kocha pekee hawezi kuwa msaada wa timu ikiwa system nzima ya timu haiko vizuri.
Ni swala la msingi kwa sababu alizungumza hapa Oscar mara ya kwanza, miongoni mwa matatizo ambayo Coastal amekuwa nayo tangia mwaka jana sio tatizo la wachezaji. Siku zote wachezaji wake hata ukiwaangalia kina Rama Salim wale kina nani, ni wachezaji ambao ni top class players ambao wanaweza compete na timu za juu, lakini kinachosababisha Coastal miaka yote kufanya vibaya ni kutokuwa na utulivu katika uongozi. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia muda mwingi kuvutana, kusolve mivutano yao ya ndani na kuacha kuwekeza akili zao na nguvu zao kwenye maendeleo ya timu, kitu ambacho kinasababisha timu isifanye vizuri.
Huyu mwingine anaitwa Amani Baisi anasema malengo kufikiwa ni vigumu. Kikwazo cha soka letu si ubovu wa makocha bali ni uongozi mbovu na vilabu, hali inayopelekea wachezaji kutolipwa vizuri, posho na mishahara ya makocha. Pia kuingiliwa majukumu kwa makocha, kupangiwa vikosi, akifungwa anafungashiwa mizigo. Ombi kwa TFF iunde kamati imara ya kusimamia haki za makocha na wachezaji, si timu moja msimu mmoja inafukuza makocha watatu. Hii si kweli. Timu kufanya vibaya, uongozi unachangia sehemu kubwa, pia na wao waangalie kama wanawajibika kwa nafasi zao.
Mi naweza nikatofautiana kidogo kwa sababu unapozungumza kwamba malengo hayawezi kutimia kwa sababu timu imebadilisha benchi la ufundi, mi sidhani kama ni sawa, kwa sababu hata Azam wamepata ubingwa msimu uliopita. Utakumbuka alikuwepo Stewart Hall kwenye mzunguko wa kwanza, sio? Baadaye akaondoka akaja Joseph Omogi akaweza kuwapa ubingwa. Kwa hiyo bado chochote kinawezekana, lakini pia Ali ametoka kuzungumza kwamba makocha wakati mwingine ni kazi ambayo mtu anaweza akatimuliwa muda wowote. Kwa hiyo timu inaweza ikawa kwenye nafasi ya kutoa makocha wawili, makocha watatu, as long as wanaona kile wanachokihitaji hakitimii, wako na uhuru huo wa kufanya hicho ambacho wanakifanya. Kwa hiyo huwezi kuwa limit idadi ya makocha ambao wanapaswa kuwaondoa au wanapaswa kuwa enroll kwenye timu.
Huyu anaitwa Muhidini Chedo kutoka Singida anasema hadhani kama mabadiliko hayo yanatija hasa katika kipindi hiki kuelekea mwisho wa ligi. Tatizo makocha huwa wanalaumiwa sana wakati wenyewe jukumu kubwa ambao ni viongozi na wachezaji wakiwa pembeni. Na huyu wa mwisho anaitwa Steve Feti anasema anafikiri inawezekana, kwani kuna mambo mawili ambayo yanategemea timu ziweze kufanya vizuri. Ili kushuka daraja au kuendelea kuwepo ni swala la kawaida, na kubadilisha kocha ni jambo la kawaida katika timu zote duniani. Mtazamaji wa Kabumbu Show, hivi sasa umefika wakati wa kwenda mtaani ambako tumepata kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla.
Ni mfarakano wa uongozi. Unakuwa timu zingine hazijiamini au ulo wa madaraka, kwa sababu wewe unapofika stage timu yako hujaandaa vizuri, unaanza kumtuhumu kocha, unaanza kumtuhumu mchezaji, oh, mara kaongwa, mara kafanya nini. Maana kufungwa na kufunga ni kitu cha kawaida, na katika michezo lazima utegemee vitu hivi vitatu: kuna kushinda, kufungwa na kudraw, au sio? Fuatana hata kama kwa mwanafunzi darasani leo, kesho mwalimu, kesho mwalimu. Kwa hiyo ile kukechi inakuwa somehow na mconfuse yule mwanafunzi wako.
Sababu mimi naona wao wenyewe labda kama wanahangaika tu, kwa sababu unaweza ukakuta klabu inabadilisha kocha, matokeo wao wenyewe wameyapanga, makocha wamewasajilia wao wachezaji, afu baadaye wanakuja wanabadilisha makocha. Yani wakishaona tayari wameboronga wao wenyewe viongozi. Kama wanamchukua kocha aba wanamuelewa huyu kocha professional, wamwachie mwenyewe kazi yake na benchi lake la ufundi.
Kuna usiasa mwingi katika mpira wa Tanzania. Matatizo yako katika jopo la utawala wa uongozi. Uongozi ukitokea sehemu mimi na fulani hatuelewani, basi tunakuja kutengenezea zengwe kocha, kwa sababu huyu kocha alimleta fulani, tumtengenezee zengwe aondoke. Ndio kilichotokea hata kwenye timu ya Coast, kwamba kocha kamleta Binsumu, leo Binsumu kaiacha Coast, akaendelea kubaki hapa, itaonekana kwamba anatoa hela tena kufanya Coast ifanye vibaya, ili mradi yeye aongee. Na Coast walikuwa wana ugomvi na yeye ndo alomchukua yule kocha wa Kenya kumleta pale, mshahara anamlipa yeye. Kwa hiyo anaweza akayafaa timu inapofanya vibaya, viongozi wa Coast wakaona huyu alimleta yeye na sisi tuna ugomvi naye, anaweza akatoa tena hela kumwambia timu isifanye vizuri.
Timu kumfukuza labda kocha, unaona eh? Kwa sababu gani? Makocha wengi wanakuja wanakuta timu ishasajiliwa tayari, unaona kwamba viongozi washasajili, wanakuja wanamuita kocha kocha anaendelea na timu. Kwa hiyo kocha anapoendelea na ile timu, unaona eh? Kocha kama kocha mwenye upeo wake anajua kabisa kwamba hii timu ina matatizo, unaona. Sasa anataka arekebishe yale matatizo, na pamoja kutaka kurekebisha kwenye matatizo, kwa maana ataangalia mchezaji gani ambaye ana perform vizuri ili amchezeshe kwenye mechi. Na mchezaji yule yule utakuta kiongozi labda yule mchezaji hawajamlipa labda mshahara wake, unaona. Mchezaji anasema ukweli, bwana, mimi labda sijalipwa mshahara, unaona. Sasa akisema vile, viongozi naye wanaingia chuki na yule mchezaji, kwa hiyo wanakuja wanamwambia kocha asimchezeshe. Viongozi wengi sana wanapanga timu, unaona, yani makocha wanakuwa hawana nafasi. Watu kama tunaamua tucheze mpira, yani tucheze mpira, kwa sababu inatakiwa sasa hivi Tanzania, yani twende juu kwa mpira, tusishuke chini.
Kwenye mikataba, wakati wanaingia mikataba kati ya kocha na timu, kuna vitu wamewekeana, labda sisi malengo yetu 1 2 3. Cha kwanza kocha hakufikia, kwa hiyo wanakatisha mkataba. Cha pili tunaona matatizo kwenye management, hakuna full delegation. Unamleta kocha lakini umemdelegate kitu afu pia unamuingilia. Mtu anasema timu yangu hii na hii, watu wanasema ah, kwa nini huyu mpange? Kwa nini huyu mpange? Afu pia ikija kutokea matokeo mabaya ndio anazidi kumkandamiza kocha. Tumekuja kwa Maximo. Alipokuwa Maximo timu ilikuwa ina legalega kidogo, lakini tumeona amekuja Plujin kidogo mabadiliko yapo. Tunaona Maximo nini falsafa yake ni kucheza mipira, lakini Yanga kacha yao wao counter attack. Kwa hiyo yeye ameshindana kwenda na, ndio maana tumegusa vitu vya kacha. We kacha yako inaweza ikakubali Taifa Stars, ikija huku inakataa.
Anavyofikiria mimi, sababu labda ni kwamba wakati mwingine makocha wanakuwa sahihi kufukuzwa na wakati mwingine inakuwa sio sahihi. Kwa sababu gani? Labda kwa mfano klabu inaweza ikaangalia tumeleta kocha ili tufikishe sehemu fulani, alafu pale wanapotakiwa kufika hamna, inabidi ufanyeje? Uvunje benchi ulete mtu mwingine. Mimi nadhani ndio sababu ya msingi sana, kwa sababu kweli unaweza kukuta labda uwezo wa kocha ndio umeishia pale, timu iwezi kusogea, lazima tulete mtu mwenye ziada.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, ukihitaji kutuma video yako kuhusiana na mada yetu ambayo tunaiweka siku husika, basi tuma, rekodi video yako na tuma kwenye namba zinazopita kwenye screen ya TV yako. Weekend hii tunaona kuna mechi zinaendelea za ligi kuu ya Vodacom na tunaona Simba watakuwa ugenini, watakuwa mkoani Shinyanga wakicheza na Kagera Sugar, na pia tunaona Coastal Union watakuwa nyumbani Mkwakwani wakicheza na Tanzania Prison. Tuna mechi ya Ndanda pamoja na Mbeya City itakayokuwa mjini Mtwara, na pia kutakuwa na mechi ya Ruvu Shooting na JKT Ruvu. Hii ni dabi. Mayai, mechi ya dabi ya JKT Ruvu na Ruvu Shooting unaizungumziaje?
Mara nyingi huwa ni mechi inayovutia sana kwa sababu inasemekana kwamba hii huwa ndio mechi fair pengine kuliko mechi zote. Mwaka jana kuna wadau wengi ambao waliangalia mechi kati ya Ruvu Shooting na JKT Ruvu katika uwanja wa Mabatini. Kwa tathmini zao waliamini kwamba ile ndio ilikuwa mechi bora, ukiachilia mbali mechi ya Mbeya City na Azam iliyochezwa kule Chamazi, kwa maana ya fairness kwa waamuzi, lakini fair ushindani uliopo kwa wachezaji mmoja mmoja. Ni mechi ya dabi na inazikuta hizi timu zikiwa katika hali sio nzuri. Unajua miaka ya nyuma Katika miaka mitatu, miaka minne, hizi timu zote JKT Ruvu na Ruvu Shooting zimekuwa zikikusanya pointi sana raundi ya kwanza, alafu raundi ya pili mara nyingi huwa zina relax. Kwa hiyo hadi watu wakawa wanasema kwamba raundi ya pili huwa zina relax, kwa hiyo zinapoteza mechi nyingi. Lakini mwaka huu wanakutana katika hali ambayo wote hawako salama. Ingawa JKT Ruvu yuko katika nafasi ya 6 akiwa na pointi 24 na Ruvu Shooting yupo katika nafasi ya 10 akiwa na pointi 23, lakini hakuna tofauti kubwa sana kati ya zile timu zinazotaka kushuka daraja na hizo timu zipo katikati. Kwa hiyo bado hawako sehemu salama. Ni mechi ambayo mimi nafikiri, mimi binafsi natamani kwenda kuiangalia kwa sababu ni mechi ambayo mara nyingi huwa inakuwa fair, na hata waamuzi ambao huwa wanachezesha mechi zile pale huwa kunakuwa na kadi ndogo, idadi ya kadi huwa zinakuwa chache sana kwa sababu ya nidhamu ile ya kijeshi huwa inakuwepo sana uwanjani. Kwa hiyo hata wachezaji pia na viongozi wa timu zao wote huwa wanakuwepo. Ni mechi ambayo nafikiri itakuwa ni mechi nzuri ya kuvutia, lakini ni ngumu sana kupredict nani atakayeshinda. Natamani sana kuiangalia hii mechi.
Kuna mechi ya Mbeya City pamoja na Ndanda, nayo naizungumziaje Oscar?
Pengine na hii itakuwa ni moja kati ya mechi za kutazama kwa sababu watu wa Mtwara wanafarijika zaidi kuona timu yao ikipata matokeo pia kwa timu ambazo zilifanya vizuri msimu uliopita. Sasa msimu huu tayari walifurahi baada ya kumfunga bingwa mtetezi, utakumbuka Azam walifungwa pale. Lakini wanaelekea kucheza na Mbeya City, timu ambayo msimu huu haikuwa kwenye wakati mzuri, lakini bado naamini ushindi walioupata nyumbani dhidi ya Stand United unaweza ukawapush kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya Ndanda. Na unapoitazama Ndanda kwa tofauti na watu wengi ambavyo wanaweza kutarajia, hii ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri sana zinapocheza away kuliko wanavyocheza kwenye dimba la nyumbani. Kwa hiyo mwalimu pia atakuwa na kazi kuhakikisha kwamba vijana wanatumia vema uwanja wa nyumbani kuondoka na pointi tatu, hususan muda huu wa lala salama, kwa sababu mahali ambako iko Ndanda kwa sasa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara bado sio mahali salama. Wanahitaji pia kufanya vizuri kwenye michezo yao iliyosalia kujihakikishia nafasi ya kubakia kwenye ligi kuu msimu ujao.
Mbali na mechi hizo, Jumapili kutakuwa na mchezo kati ya Mgambo JKT pamoja na Polisi Morogoro mkoani Tanga, na kutakuwa na mechi ya Stand United na Mtibwa Sugar. Labda tukianza Mayai, kipi cha kuwashauri hizi timu ambazo zipo katika tunasema dangerous zone kwa hivi sasa, na mchakato wa kufukuza fukuza, zimebaki takribani mechi 7 na wengine 6, lakini kuna uwezekano tena siku mbili hizi tatu tukasikia kafukuzwa mwingine kutokana na matokeo mabaya.
Mimi cha kuwashauri ni kuhakikisha kwamba wanashinda mechi zao zote, kwa sababu kibarua cha kwanza kwa mfano cha mwalimu Amri Saidi ni kama hicho ambacho amekwenda kucheza na Mgambo. Ni moja kati ya mechi 5 ambazo anatakiwa kushinda wakiwa away. Kwa hiyo ninachoshauri ni kuhakikisha kwamba washinde mechi zote, kwa sababu hakuna njia nyingine wanaweza wakaifanya ili wabakie ligi kuu. Ni kwa kuchukua pointi 3 tu tena ugenini, ndio mwakani tunaweza tukawazungumzia tena wakiwa katika ligi kuu.
Oscar, una lipi la kuambia hizi timu zetu ambazo zinaelekea kutoa ubingwa na ekaeka ya kufukuza makocha baada ya matokeo kupatikana baada ya ligi kumalizika?
Kwenye ubingwa kuna mvutano kidogo kwa sababu Azam hawakuweza kufanya vizuri kwenye CAF Champions League. Maana yake ni timu ambayo inahitaji kutetea ubingwa wake ili warejee kurekebisha pale ambapo walijikwaa msimu huu kwenye CAF Champions League. Lakini pia unajaribu kutazama Dar es Salaam Young Africans ambao wanafanya vizuri kwenye Confederation of African Football, sio?
Confederations Cup.
Ya Confederation Cup wanafanya vizuri na ni timu ambayo iko kwenye mazingira mazuri pia ya kuweza kupata ubingwa. Kwa hiyo bado mvutano utakuwa ni mkubwa sana, na kizuri pengine kuna head to head. Maana yake kama timu zote hizi zitashindwa kupoteza michezo yake huku, pengine mchezo ambao utawakutanisha wenyewe kwa wenyewe unaweza ukatupatia bingwa. Kwa hiyo ni timu ambazo bado ubingwa uko mikononi mwa kila mtu, bado timu zote zina nafasi sawa.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Hapa studio tulikuwa na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Mwongozaji wako wa kipindi ni mimi Zainabu mwana wa Mfindama. Shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani kwa Vodacom ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya wote hapa studio tunakutakia Pasaka njema na nakuacha na mchezaji wa wiki.
Iwe pojo J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Langu naitwa Lugano Mwangama, nimezaliwa mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Kyela na nilianza kucheza mpira wa miguu wa kiushindani mwaka 2000. Kocha aliyeibua kipaji changu ni marehemu Haji Liundi, na nimependa kucheza mpira wa miguu kwa sababu nilikuwa naupenda nikiwa toka mtoto. Kitu ambacho nafikiri hawajui washabiki wangu ni kwamba nilikuwa na kakaangu ambaye alikuwa anacheza mpira wa miguu, Alex Mwangama, ambaye kacheza naye kwenye kiwango ambacho nacheza mimi cha Premier, na akachezea timu kubwa kama Tukuyu Stars, kachezea Karume, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ni marehemu. Katika ligi kuu Tanzania bara, mchezaji ambaye huwa nikiwa uwanjani waga naona ananisumbua sana akili yangu ni Kiple Cheche. Kiple Cheche, na kuna mwingine ambaye ni John Bocco. Kwa kidogo nikiwa uwanjani nikutana nao watu huwa wananisumbua na mimi lazima nitumie akili ya ziada ili kuweza kuwadhibiti vizuri. Katika maisha yangu ya mpira, siku ambayo nilikuwa na furaha zaidi ni siku ambapo Mwalimu Juma Mwambusi aliponiamini nikitokea katika timu ya Under 20 ya Tanzania Prison na kunipa moja kwa moja nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza cha timu ya kubwa Tanzania Prison. Siku hiyo nilikuwa na furaha sana. Na kitu kingine ambacho nilihuzunika sana ni pale tu baba yangu mzazi alipofariki, ndugu Jonathan Mwangama. Ni siku ambayo katika maisha yangu siwezi kuisahau, ilikuwa inaniumiza sana. Katika timu za ligi kuu Ulaya, timu ninayopenda sana ni Manchester United, na mchezaji ninayempenda kwa Ulaya ni Nemanja Vidic.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.